Bana, mambo vipi? Karibu kwenye Diary Date Simulizi TamTam na DJ Dodo. Nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kuhakikisha kwamba una turn on notification inakusaidia wewe kuhabarika na kuwa kwanza kabisa kupata zile stories zetu za moto. Anyway, today napenda nizungumze mambo mengi sana. Lakini moja ya kitu ambacho nataka nikwambie, si kila mwanamke anataka pesa kwenye mahusiano. Wapo wanahitaji muda wako, kujaliwa na upendo wako tu. Na let me tell you, ukimpata ukampa hayo yote brother, hata pesa yake huwa haina thamani. Kwa ufupi tu, hataona tabu kuingilia majukumu yako ya kifedha kama mwanaume wake. Try alafu utaniambia. Mwanamke hapigwi, mwanaume kamili anatakiwa kuitumia mikono yake kwa kufanya kazi na kuiletea familia mafanikio. Wanaume wamekuwa na hasira kubwa sana wanapokosana na wapenzi wao, pengine hata kuchukua hatua ya kumpiga kwa lengo la kumrekebisha. Jambo kubwa ambalo wanalisahau kuwa hakuna aliye mkamilifu wa kila kitu katika nafsi yake, katika mwili wake. Cha msingi ni kustiri udhaifu na kuwa imara na kustiri nyumba yako pia. Chukua udhaifu wake kuwa kwako, chukua mapungufu yake kuwa yako, ili uweze kuendeleza upendo na amani ya maisha na kujiletea baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Also, tukumbuke kwamba mwanamke ameumbwa kwa nyama, mifupa na ngozi yako. Mwanaume, that's why unasikia ubavu wa pili. Ubavu wa pili means ana kila kitu the same na wewe. Kumpiga ni sana kujiumiza wewe mwenyewe. Ni sehemu gani ya mwili wa mwanamke utaipiga? Kichwa, sura, mgongo, tumbo, miguu au wapi unaona ukipiga atarekebika? La hasha. Kumbuka usemo kuwa mwanamke hapigwi kwa ngumi, makofi wala kwa fimbo, bali mwanamke anapigwa na upinde wa kanga. Msemo huu ni fumbo zito lisilo na tafsiri kamili kama wengi wanavyotafsiri, na mimi nina tafsiri yangu. Mwanamke kukosea ama kukukwaza, usitumie mikono kumwadhibu. Tumia maneno laini kumwonya na kumnyoosha njia iliyo sahihi yenye kuendelea ili itikadi zenu ziende sambamba. Au ili kumteka zaidi, basi tumia vijizawadi. Unapomkanya basi na kijizawadi kiwepo kando yake, asijisikie kama mkosaji sana. Unaona? Mwanaume, usitumie kinywa chako kumtolea maneno mabaya ya kumkashifu mwanamke kisa tu amekukosea. Tumia mdomo wako kutengeneza na kuimarisha mahusiano. Maneno siku zote huumba na mwisho wake huanza kujilaumu. Muombee mwenzi wako baraka na neema ya mafanikio. Omba kuhusu kuimarisha uhusiano. Unaona? Mume wako unaona unaimarisha mahusiano, uhusiano wenu. Hakikisha unamuombea, kama ni mwanaume unamuombea. Usionyeshe maneno ya kukata tamaa, usionyeshe kuwa na wasiwasi. Unataka kujiamini na kusimama kama mwanamke shujaa wa kumuombea vyema mume wako kuliko kukaa kulalama. Malalamishi hujenga laana na mikosi kwa mwenzi wako. Tutumie vyema viungo vyetu, mikono, mdomo, kujitengenezea maisha yenye mafanikio kuliko mafarakano ya kila siku. Tujenge moyo wa imani, uvumilivu, uaminifu, lakini sambamba tuwe watiifu na wenye subra. Kumbuka, mapenzi sio kile unachokizungumza, mapenzi ni kile unachokifanya. Utanipiga siku ya kwanza nitakuvumilia. Utanipiga siku ya pili nitakuvumilia. Utanipiga siku ya tatu, then nafsi inachoka. Unakuwa na loneliness, unajua. So hakikisha kwamba ukiwa unampenda mtu unafanya kile kitu kweli kionyeshe yes, this is real love. Maneno ya busara unayatumia, unaona? Pia unakuwa ni imani, una msimamo, unaijua dini, unathamini, unamjali, unapenda kufahamiana, unampa nafasi na vitu vingine vingi ambavyo unataka umpe mwenzi wako. Leo nikasema nishare na wewe hivyo vitu vile vitatu ili tuweze kujifunza jambo, maana utasema nampenda nampenda, lakini maneno sio upendo. Love is what you do and not what you say. Kama ukisema tu alafu haufanyi kitu, that is no love. DJ Dodo Diary Date, subscribe, turn on notifications.
Bye bye.